Hii ibada, mfalme wa wafalme, tuweze kushika kile ambacho umetuandalia adhuhuri ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Kusije hata kukawa na mmoja wetu atatoka mahala hapa Bwana jinsi alivyoingia kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako Baba yetu, tukisema wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Twakualika ukatawale kwa nguvu na uweza wako Baba yetu, twakualika ukatawale kwa nguvu na uweza wako mfalme wa wafalme. Kuja na uchukue ushukani mahala hapa Bwana, hata wakati mnenaji wa siku ya leo atasimama mahala hapa Bwana, twamuombea kibali, twamuombea nguvu, twamuombea neema ya kwamba atanena maneno ambayo Bwana umeweka kinywani chake Bwana, kwa utukufu wa jina lako Baba yetu. Twakushukuru na twasema ni asante. Come and reign in this place our Father, all for the glory and honor of your name. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako Bwana, kuja na ukatawale kwa nguvu na uweza wako Bwana, kwa utukufu wa jina lako Baba yetu. Twakushukuru, twaliinua jina lako tukisema ni asante, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba, tumeamini na pia tumeshukuru. Amen, amen. Tukaweze kukaribisha kikundi cha sifa na maabudu katika jina la Yesu. Oh God, we worship you, we give you praise, we give you glory, we give you all the adoration. May you come and reign in this place, our Father. May you come and have your way, O God, all for the glory and honor of your name. Twakushukuru, twaliinua jina lako Bwana, tukisema wewe peke yake ndiwe wa kuabudiwa Bwana, wewe peke yake ndiwe wa kuheshimiwa Baba yetu. Come and have your way, O Lord, for the glory and honor of your name. Tunasema ni asante Bwana.
Asante Bwana, tunaliabudu jina lako adhuhuri ya leo Baba yetu. We worship you, Jesus. Oh Lord, we bless your name. Hallelujah. We bless your name, our Father. Jesus, we bless your name. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We honor you, Almighty God. We bow before your throne. We glorify your holy name. Yahweh be magnified. We glorify your holy name. Yahweh be magnified. We bless your name,
Bless your name,
Almighty God.
Almighty God. We bow before your throne.
Oh, we bless your name,
We bless your name,
Almighty God.
Almighty God. We bow before your throne.
We honor you,
We honor you, Almighty God.
Almighty God.
We bow before your throne.
We lift your name,
We lift your name, Almighty God.
Almighty God.
We bow before your throne.
Oh, we lift your name,
We lift your name,
Almighty God.
Almighty God. We bow before your
Oh, we honor you,
We honor you,
Almighty God.
Almighty God.
The miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh.
Yahweh, your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, your name is
You are Yahweh.
Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh.
Miracle worker. You are my miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Miracle worker.
Miracle worker, you are the miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today.
Powerful healer.
Powerful healer, you are the powerful healer. Come and heal, so powerful, so powerful today. Come and heal, so powerful, so powerful today.
Destiny fixer.
Destiny fixer, you are the destiny fixer. Come and fix a destiny today. Come and fix a
Tumekuona ukitushindania Bwana, tumekuona ukitutendea Baba yetu, ndio tunakiri ya kwamba wewe haushindi Bwana, hakuna jambo linalokushinda Baba yetu. We honor you, King of Glory. We worship you, Jesus. Oh, hallelujah. We honor you, our Father. Oh, tunakuabudu Baba yetu. Oh, my Lord. Yes, my Father, we honor you, our Redeemer. Yes, Jesus. Wewe ni wa kweli Bwana. Wewe ni wa kweli Baba yetu. Oh, my Father. Wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, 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 wa kweli, wa kweli, we Mungu, oh, wa kweli, we wa kweli, oh, wa kweli, oh, wa kweli, we Mungu, oh, wa kweli, Baba wa kweli,
That is our declaration this afternoon, dear Lord, that indeed you are a true God, our Father and our God. We have seen your faithfulness, our Father. We worship you, Lord, in the splendor of your holiness, Lord. We honor you. We adore you. We glorify your holy name, our Father. Thank you, Jehovah, King of glory. Oh, Jehovah, Lord, you are true. You are true to our lives. You are true to our destinies, oh God. You are true to our call, to our calling, our Father. And we surrender to you this afternoon, King of glory. We pray that you take over, take preeminence, King of glory. Let your will be done in our lives this afternoon as it is done in heaven, our Father. That what you have established for each one of us, oh God, let it be manifest, King of glory, in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. We worship you, we honor you in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Let us appreciate our praise and worship team. And we appreciate our online viewers. Alafu tuketi kwa viti zetu za baraka as you appreciate your neighbor for coming. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana for this opportunity that I do not take it for granted to have it in this altar. I thank God for his servants ambao wameaminia madhabahu haya, Reverend Moses and Reverend Miriam, kwa ajili ya kunipa nafasi hii, na ninashukuru Bwana hata kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amekuja. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina ni Pastor Catherine Karanja. Nashuhudia wema wa Bwana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. This week ambayo tunamalizia siku ya leo na ambayo Reverend Miriam hangeweza kukuja kwa sababu of a higher calling to a higher office. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile huwa anatufunza ya kuwa when higher office calls, unaachaga mambo yako, you attend to that call.
And that is why I am here. Na nina Bwana. So amekuwa akitufunza about the mountain of influence. Na kwa neema ya Bwana, Roho wa Mungu amenisaidia, tutaweza to not continue really, but we shall talk about it also. Na even as next week, kama vile alisema atakuja kuendelesha kutufunza kila mountain vile tutaweza kuinyakua kulingana na ile calling Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to learn about identifying your area of influence. Now, area of influence comes from a Greek word ambayo inasema metron. M-E-T-R-O-N. And it refers to a boundary or an area of influence. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kuwa when we are called by God, anakuwaga na mipaka ametuwekea katika hiyo calling ambayo ameniita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikikaa within those boundaries, I am able to manifest well that what God has called me. Lakini nikitoka nje ya mipaka yake, I might not be effective as I should be. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona na wana wa Israeli wakati waliingia Kanani walikuwa wanaambiwa go occupy to your boundaries. Bwana Yesu asifiwe. Like they have Manasseh and Ephraim. Hizo tribe, kuna tribes ziliambiwa hamtaingia Kanani, mtakaa pande hii ingine within those boundaries. That is where I need you. Na hawa wengine wakaingia. Bwana Yesu asifiwe. So God is God of boundaries, even though he calls us to ministry. Ile destiny yako ina ile mipaka Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. So it also refers to the delegated area of ministry or responsibility God has assigned you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo metron also refers to delegated area of ministry or responsibility God has assigned to you. Kwa hivyo katika hiyo destiny yako, pamoja na kuwa kuna hiyo mipaka na kuna ile delegated area Mungu amekuita, pia kuna kujaga na responsibilities ambazo Mungu anataka utekeleze mahali pale. Na tutaingia katika 2 Corinthians and chapter 10, na ninataka tuisome na NLT. 2 Corinthians 10 and verses 13 and 14. Tukisoma na NLT. And the Bible says, but we will not boast of authority we do not have. Our goal is to stay within the boundaries of God's plan for us, and his plan includes our working there with you. 14. We are not going too far when we claim authority over you, for we were the first to travel all the way to you with the good news of Christ. Nikubarishe pia tusome na Amplified Version, na inasema hivi: we on the other hand will not boast beyond our legitimate province and proper limit, but will keep within the limits of our commission which God has allotted us as our measuring line, and which reaches and includes even you. For we are not overstepping the limits of our province and stretching beyond our ability to reach, as though we reached not, has no legitimate mission to you. For we were the very first to come even as far as to you With the good news, the gospel of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni Paulo akiandikia kanisa la Corinthians. Na nawaambia siwezi jivunia ile kazi ambayo sijafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninakujivuna, nitajivunia ile kazi nimefanya only within the boundaries ambazo Mungu amenikubalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kujivuna, anaona ya kuwa I want to go back to NLT, nasema, but we will not boast of the authority, hata kama ni nguvu na kama ni mamlaka, siwezi linga na mamlaka ambayo sina. Bwana Yesu asifiwe. Ile mamlaka naweza linga nayo ni yenye tu nimepokea kutoka kwa Mungu Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu ingine anasema that our goal is to stay within the boundaries of God plans. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kuwa katika ule mpango wa Mungu anayo juu yetu ina mipaka. Bwana Yesu asifiwe. And many a times tunasikia Reverend Miriam akisema mtu hujaitiwa watu wote. Si ni ukweli? Labda umeitiwa kuponya ndoa, lakini hujaitiwa ndoa zote. Wenye wameitwa kuponya magonjwa, hujaitiwa magonjwa yote. Ingawaje labda Mungu amekupea laini akakwambia wewe ni mponyaji wa kansa, sio watu wote wamegonjeka kansa amekuitia upone. Haleluya. Kwa hivyo kuna mipaka ambayo huwa anatuitia, na it is very important for us now to identify those boundaries. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu when we identify those boundaries, unawezaga kufanya kazi yako kwa urahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. I remember nilikuwa na watch a movie na kuna this lady ambaye aligundua ana kipawa cha uponyaji na alikuwa anafanya kazi hospitali. So one day God instructed her to go and heal a person who ambaye alikuwa ameambiwa ni kukufa anakufa. Na akaenda na aka follow the instructions. Alafu as on the line of her duty, siku moja akakuta mwingine critical ill, lakini akasema, "Ah, now I know what to do." Bwana Yesu asifiwe. She didn't need to go to God and ask, "How do I handle this case?" Kwa sababu alikuwa na ile kujidai ya kuwa, kama vile nilifanya last time, I know what I can do now. Na vile ilionekana ni kama huyu mama ni kama alipatwa na wazimu akimwombea, akaanza kuwa ni kama vile tunafanyaga deliverance hapa, and she didn't know what to do. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu ilimzusha sana na akashindwa, "What do I do?" Hiyo kitu ikamuondoa mpaka kwa hiyo laini ya kuamini Mungu ya kuwa naweza ponya, isipokuwa ni vile alikuwa muombezi sana. Sasa in the movie Mungu akamwambia, "Anytime that you go for assignment, go as my instructions." Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio huwa tunapoteanwa na Mungu, kwa sababu kuna zile instructions anatakaga tuwe nazo wakati tunaenda kutekeleza ile jambo ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu wetu hatakagi tu ndendaga tumumenyere. Bwana Yesu asifiwe. Hataki tu, I don't know what the word to use, eh? Tumzoee. Haleluya. Hata mbinguni tumeandikiwa in the book of Ezekiel ya kuwa hata malaika mbinguni hawajawahi mzoea. The moment they bow down to worship him, wakiinuka wanamkutaga na utukufu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo anataka tufanye hata even in our area of assignment. Anataka tuonage utukufu wake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo 2 Corinthians 10 and 13 tunaona like Paul, God has given us a specific area where he has called us. Bwana Yesu asifiwe. Within his boundaries. And it can manifest even in the physical. Kama vile Reverend anatuambiaga, they had to get out of Nyeri to come to Juja. Why? Because the area of the area of the manifestation of the destiny was in Juja and not Nyeri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pamoja na kuwa na hiyo area katika anga ya kiroho, it manifests also in the physical. Bwana Yesu asifiwe. God has also called us to specific people. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Paulo hapo akiwaambia that our goal is to stay within the boundary of God's plan for us, and his plan includes our working there with you. Kwa hivyo watu wa Korintho, nyinyi, you are part of my assignment. Bwana Yesu asifiwe. God has called me to come and work with you. Na ukaangalia wakati Paulo akianza kuandikia the Church of Corinthians, he is not talking to the people that are out there wenye hawajaokoka. Hawa ni watu ambao already walikuwa wameokoka, wako ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ingawaje Corinthian could be maybe a town like Juja, hakuwa ameitiwa watu wenye wako nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameitiwa wenye wako ndani ndio awafunze hili neno la Bwana. So that is why he's saying that I've been called, that my work includes working there with you. The other thing that we notice here is that God has given us a specific authority ambayo anataka to exercise. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hapo ndio tumeona ya kuwa the Bible says that we are not going too far when we claim authority over you. Yani, unajua Paulo kwa sababu alijua nimeitiwa hii kanisa la Korintho, he used to go with the authority of Christ Jesus. Na labda kuna watu kama hivi tunaishi hata saa hizi, si kuna watu wanatususha tu. Anakukutaka kwa area yako ya the area of your influence, anakuzusha, anakuonyesha. Na hata nafikiria kuna watu walikuwa wanamuonyesha hivyo, but he is standing and saying even the authority that I am using, msione kama ninaringa nayo tu hivyo hivyo, mimi ni authority ambayo nimepewa na Mungu Baba wa mbinguni. Na hivyo ndivyo hata saa hizi God has released his authority. That's why he says that whatever tutakubaliana hapa duniani tufunge, hata mbinguni atafanya nini? Kwa hivyo anagojeaga sisi tutumie ile authority ametupea nayo, na chochote tutakachofungulia hapa duniani na hata mbinguni atafanya nini? Atafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu yangu kujua ya kuwa there is my part to play even as I desire to manifest the purposes of God. Hallelujah. The other thing that we have come to realize is there are specific goal he wants us to aim at. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona ya kuwa anasema our goal is not to stay within our boundary. Our goal is to stay within the boundaries of God's plan. Pamoja na kuitiwa huo mlima wa influence. Hallelujah. Kwa sababu I am expectant. I'm waiting to see what God will, yani ni wapi Mungu ameniita na sijawahi elewa, ndiposa niweze kuelewa. Pamoja na kuitiwa. Bwana Yesu asifiwe. I have to aim at the goal of God. Na hapo ndio na Reverend alikuwa anatuambia that God has his agenda. Bwana Yesu asifiwe, ambayo anataka tuilenge kuliko agenda zingine zote. So pamoja na kama ni biashara, ni wewe umeitiwa mlima wa biashara. Hallelujah. Aim at that goal ya kuwa pamoja na kufanya hii biashara, there are people I am influencing to God in that business. We those that we have been called kwenda mataifa, you don't just go. Bwana Yesu asifiwe. Ni hata ukiwa kwa hiyo ndege, you are interceding that God, your plan for me to be an international businesswoman and or man itawekuwa manifested. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tuweze kukaa within the boundaries ya ile kazi Mungu ametuitia. So we aim At what God has called us to do in any mountain. Kuna watu wameitiwa mlima wa masomo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hata saa hizi I know watafungua mashule. Hujawahi jua wewe ni waweza kuwa wanaitagwa director wa shule. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe utaanza kuwa na biashara yako ya shule, lakini pamoja na kuifanya ikiwa biashara ama kufunza hao watoto ndio wapate elimu bora, kuna ile aim, the specific aim that God has given you that school to accomplish. Bwana Yesu asifiwe. Na that is what we need to do. The other one is there is a specific destiny helpers who God has called you to work with. Na ndio unaona hapa anawaambia, And this plan includes working there with you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pamoja na ile kazi tumeitiwa na Mungu katika kanisa la Korintho, tumeitwa tufanye pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. You can be a destiny helper wakati unashikilia maono kama hii huwa tunashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na sisi Reverend Miriam, Reverend Moses kuwa destiny helpers wetu katika in areas of our calling, we are also destiny helpers to them as tunawashikilia na tunaweza kushikilia haya maono. Bwana Yesu asifiwe. So na hapa ndio Paulo anasema you have been called that we work with you. So it involves one, recognizing the specific God assignment. I mean, recognizing the specific the specific area that God has called you. Hallelujah. So kuna area ambazo Mungu ametuita na moja ni territory. It is good that you identify ni territory gani Mungu ameniitia. The other thing ni watu wagani hawa ambao Mungu ameniitia katika huo mlima. Bwana Yesu asifiwe. And the other one is what responsibility has God assigned me in this mountain. Hallelujah. So Mungu anapoenda kufungua destiny zetu na tujue the area of influence ambazo ametuitia, ni vizuri you identify those things. And you can identify your area of influence in three dimensions. There are three dimensions that you can identify the area of your what? Your influence. Now, this dimension, kitambo tuseme, we have to do them prayer free. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pamoja na kugojea tuje tufunzwe na mafuta iachiliwe next week ya kuweza kuchipua those areas, we are not sitting down and waiting. Bwana Yesu asifiwe. First Thessalonians chapter 5 and verses 17. The Bible says that we pray without ceasing. Kwa hivyo sasa ni kung'eng'ana na Mungu kama vile Jacob aling'eng'ana na Mungu. Mnakumbuka the whole night. Mpaka that what is not right in me iondolewe so that I become right with God. Bwana Yesu asifiwe. Mapando yote ambayo yaweza nizuilia kumanifest at the mountain that the Lord has called me. Hii ndio wakati namwambia Bwana, wacha hiyo mapando yote iondoke, ndiposa niweze kumanifest in that area that you have called me. So, and these areas are one, geographical ama geographic. Na hii ni kumaanisha there is the specific location ambayo Mungu amekuita. Look the time like wakati wa John the Baptist. John the Baptist hata wakati alikuwa anazaliwa, mama yake alijua kuna mahali huyu mtoto wangu amei. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa akae town vile tunakaa town, tuna watch, tuna weka stima on and all that. This man, his geographic area ama location ilikuwa in the wilderness. Hakuwa avae vizuri kama vile tunavaa, akae vizuri. Na wakati alitii, he was able to manifest in that area. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tumeitwa na Mungu, saa zingine kuna kuwaga hata na kuhamishwa physically, because the area, the estate unayoishi sio hapo Mungu anataka uwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mabiashara zitaweza kubadilishwa because the kind of the business that you are doing, the people that you are relating with, hao ndio sio watu wenye Mungu anataka urelate na wao. Hello, according to his calling. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha we shall surrender totally to God so that now we are able to be within the boundaries of his plan for us to manifest. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine inaitwa demographic. Na demographic means what a structure of people or population God has called me for. Ni watu wa aina gani Mungu ameniitia? Na this one was also to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona akianza, wakati alikuwa anaanza his ministry, he was called so much to the fishers, the fishermen. Hawa ndio watu wangeweza kuelewa hii ministry yake. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa wanategaga samaki, wanaenda kuuza. Kwa hivyo kuwafunza kutega watu, it is so easy for me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio Mungu ministry yake ikaanzia na wale wataweza kuelewa the kind of calling that I carry. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo inakuwaga. Lazima the area ambayo umeitiwa, wale watu umeitiwa usaidie ni wale wataweza kuelewa mambo yako kwa urahisi sana. Hello? That is why you see like deliverance class hapa kuna kujaga watu over 250. Lakini as times goes by tunabaki 200, si ni kweli? 210, kwa sababu wale watu walikuwa wamekuja, hello, hawajaitiwa hii maneno. Hawawezi shikanisha, hawaelewi. Lakini wewe ambaye unaelewa, oh my my my, unaambiwa hii madarasa si ukamwira wewe, wewe ndio unajua sio mzuri, mimi najua vile imenifanyia, because you are already wired to the assignment of Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo hata wewe, the people that God has called you to, they are already wired to you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatustahili kung'eng'ana katika assignment ambazo Mungu ametupea. Bwana Yesu asifiwe. Na naona muda ndio huo. We are able to lead them out. So, and the other thing is sociographic. Na hii ni kumaanisha there are the social groups ambazo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaonaga wengine wameitiwa kama youth, tuseme kama Pastor T Mwangi, huyo anaenda vizuri na hiyo line ya youth, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the kind of assignment God has given him, it's wired to the young generation. So akiwaita, hata vile anaongeaga, hey, anaweza kurelate na wao vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. The same case applies. Tushawahi sikia watu wameanza like walevi mission. Hao watu unakutaka akienda awaite hao walevi, wanajileta tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe jaribu. Jaribu tu na hiyo sio laini yako. Utatusiwa, utafanyiwa mambo maovu. Hallelujah. That is why we need to seek God to know what are the social group ya wale watu Mungu umeniitia. Wengine tumeitiwa marriages. And there are different categories of marriages. Kuna the young people, young couples, the middle age couples, na kuna old age. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukisikia umeitiwa marriage, it's like you are learning to every marriage. Wewe utakutana na viboko pale. Kama umeitiwa wale wachanga, hao ndio they are wired to your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Na ukawaita, mnaweza kusikizana vizuri sana, utawasaidia katika hizo ndoa. Na kuna wenye wameitiwa wale they are middle age crisis. Si unaona? Wakati nataka kusikia bado niko kasichana na bwene siumire. Kuna watu nao wameitiwa hiyo laini, wataweza kumwambia how to go about it. Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza kuelewa. So as we finish, juu ninataka tupate muda wa kuomba na tuambie Mungu to wire us directly to the so that we are able to identify where God has called us, there are steps to identify. Now, one of it, it is to understand your metron. Kama vile tumesema, metron refers to the boundary or area of influence ambayo Mungu amekuitia. So you have to understand. If you don't understand, you miss out. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta itakuwa ikishuka, watu wanapokea na wanapata kuwa connected to milima ambayo Mungu amewaita na wewe hai, kwa sababu you have not identified. Na hiyo ni sisi tutajiombea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uende kwa Mungu, upelekane na yeye mpaka uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. There is one man in the Bible ananifurahishaga. Anaitwa Zakayo ama Zacchaeus. Wakati alisikia Yesu anapita, he refused completely to be limited by the height of hello? Now imagine he was a tax collector. Tax collectors then walikuwa ni kama governors. Can you imagine now our governor umpate kwa mti? Na hakushtuka. Hey, I don't care. I don't care what you say. But this man whom I hear has power, ni yeye nataka kuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So don't be limited with what you are going through. Don't be limited hata kwa yale mambo unapitia, mambo machungu. Don't be limited even with those people ambao wamekuwa wakikutia uchungu na unasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati wa kuinuka na kusema, Bwana, wakati huu umeachilia neema ya kujua milima of influence, sitaki kubaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So you can do anything to acquire it. The other thing, analyze your calling and gifts. Na hii ni kujua the specific gift ambayo Mungu amekupea. Ebu angalia katika maisha yako, ni nini hiyo unawezaga kufanya kwa urahisi. Kuna watu wameitiwa leadership. Saa hizi tunalia, tunaomba Mungu, where can the governance, mlima wa governance katika nchi ya Kenya, tupate watu ambao wana Mungu mwingi, mtu ambaye ataingia in a certain a government office na nguvu ya Mungu ambayo amebeba ina align mambo kulingana na the destiny of Kenya to God. Bwana Yesu asifiwe. Juzi I was watching Phaneroo and there is this lady, I can't remember, either it's from Burundi or somewhere, and she's the minister of, is it, walisema ni defense in that nation. A Holy Spirit filled lady. Mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. And I asked my God, Mwathani maguta macio siishukie Kenya, that at the offices of our government tutaweza kupata watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nchi ya Kenya has got a destiny in God. And if we don't allow ourselves to be in the places that God wants us to manifest as the church, hello, we might end up saying that we were given mandate by God. In Isaiah chapter 9, the Bible says that Jesus Christ came carrying the government on his shoulder. Na Jesus Christ is the representative of the church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kanisa tunaoweza kupitia maombi tuweze kuchukua mlima wa governance. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa na watu ambao watajitokea, watu ambao wana ujasiri, watu ambao wanasema siwezi uawa, I will stand for the truth. But oh my God, I will God to raise the Daniels, the Nebuchadnezzars. Hello, ambao watasema hata nikikufa afadhali nikufe niende kwa Baba, na hata akiona aniokoe ajitukuze, but I will not do what is not right. Bwana Yesu asifiwe. And these are the people that we are looking for. Parents in the house. Bwana Yesu asifiwe. God has given us greatness in our children. Hello. Where we didn't shine, Our children will shine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama nilikuwa niwe gavana wa Kiambu, Bwana Yesu asifiwe, nikapitwa na wakati, ninayo uwezo wa kuletea Mungu from my womb. Bwana Yesu asifiwe. So tusikae hivyo hivyo tujionage tu vile tuko, hapana. Bwana Yesu asifiwe. We have to letea Mungu mazao ambayo anataka kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisiende hii, ninasikia mambo mingi kwa kichwa, wacha nisiende hiyo laini. So the other one, look at your people and the place that God has called you and given you. Kwa sababu kuna mahali Mungu amekuita kama vile tumesema, na kuna watu ambao wa Mungu amekuitia. At the moment you identify that, that is how now you are able to take the mountain of influence ambayo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Because this mountain entails people. Ni watu ngapi, watu wagani Mungu anataka niweze kufanya nini? Kusaidia katika hiyo area. Who people do God want to minister, I minister to them, and in what ministry? Bwana Yesu asifiwe. And the last one, check on your character. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu character ya mtu waweza kuwa wewe umeitiwa greatness, lakini character yako inakuondoaga kwa hiyo greatness. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kitu, character is built. Kwa hivyo ni kitu mtu anafanyiaga kazi mambo yake. Na ukitaka character yako iwe built very easily, receive corrections ama rebukes positively. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiniambia ni ya kitu saa ingine naweza sikia ni kama umenikosea, but I will go sit down again alone. I analyze. Na hivyo alikuwa anasema, ninajiangalia ni nini aliona ndani yangu ikafanya aniambie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. At the moment you allow yourself to be corrected, you don't go back to that wrong that you did. Bwana Yesu asifiwe. Unajikutaka imetoka kwa sababu umeweza kukubali ya kuwa nilikosea. Even as we finish, we have to have faith in God. Mark 11 tunapomalizia, ndiposa kwa hizo dakika 9 hivi tuende mbele za Bwana na tumwambie we are here God, because we need to manifest in the area that you have called us, in those mountains of influence. But Lord, we cannot do without you. Mark 11 and 22. Have faith in God, Jesus answered. Truly I tell you, if anyone says to this mountain, go, throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believe that what they say will happen, it will be done for them. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. And when you start praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you also. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, ndiposa tuweze kutimiza haya mambo, kuna jambo moja tunapaswa kuwa nayo, imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na imani ni kumaanisha ya kuwa hauna doubt. That is when you find doubt coming, unainenea kama mtu unaona, unamwambia doubt, nimekusikia unakuja na nimekataa, nimekufungia anga, hautaingia katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. And the other thing that can prevent your faith from manifesting, it is unforgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha tunapoendelea kunyakua hizi milima na kuanza kumanifest, watu tunao tu, si ni ukweli? So utakuta tunakosania tu kwa hizo milima tu. Bwana Yesu asifiwe. So it is my duty to make sure that I forgive very fast.
Kwa sababu hatuwezi sema hatutakoseana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakukoseaga hata pasipo kujua, but wewe ambaye umekosewa ni wewe uchukue jukumu ya kusamehea huyo kwa urahisi sana. Not that because that person deserves to be forgiven, but it's because wewe mwenyewe unalinda chenye Mungu amekuitia. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Si tusimame kwa miguu yetu na tuweze kujitolea sadaka zetu, ndiposa tuweze kuomba kwa hizo dakika chache, alafu tuachane. Oh God, Rabashanda Mazeka Baganda, we give you worship, our Father. We give you worship, our Father. We give you worship, our God, in the name of Jesus. Breathe unto our souls, O God. Breathe unto our spirits, O God. In the mighty name of Jesus Christ. Wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, wa kweli, wa kweli, Mungu wa kweli, we wa ma, we torogame, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, nĩtwoiga we wa ma, we wa ma, Ngai we wa. Listen to the Spirit. That what you are singing, that God is true. That means he's true to his word. Hey, shararabagande. Netoiga we wama, we wama, Ngai we. He's true to his promises. Hallelujah. We wama, Ngai we wama, we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we. Yes, tell him that you know he's a true God and what he's able to do, no other God can do it. Rabasheta Mazoka Baganda Rabazoria. He is true to his word. He is true to his promises. Yes, Lord, I know that you are true. You are true to your promises, oh God. You are true to your word, our Father. You are true to what you have promised me, oh God. In the mighty name of Jesus Christ. You are true to my destiny, for it is you who gave me, oh God. In the mighty name of Jesus Christ. Na ninajua kwa sababu wewe ni Mungu wa ukweli. Yale mambo yote Jehova umeniambilia, hayo mambo itatimika katika jina la Yesu Kristo. Ramashanda bazoka baganda, ile mlima umeniitia Bwana wa mbinguni, I will manifest, oh God, because I know that you are true God in the mighty name of Jesus Christ. Ninakuamini Bwana. Remashanda bazeka baganda rabazoria.
Rema shata mazoka baganda na maseketaya. Yes, our Father and our God, even that what I don't know that I carry, yes, I know it shall manifest because you are true, Jehovah, King of glory, in the mighty name of Jesus Christ. Remashata mazoka baganda rabazeria, remashata mazoka baganda, reka baganda bazita, reka baganda bazoria. Si uingie kwa ndimi sasa, endea mlima wako. Remashanda mazoka baganda. The Bible says a city on a hill cannot be hidden. Remashanda bazoka baganda, reketeri bashanda mazoria, reka maganda na maseketaya. Ingawaje nilipitia kwa njia ambazo hazikufurahisha, ile mwanga Bwana ulitia ndani yangu hawezi fichika, na ndiposa niko hapa mbele zako Bwana, ninatubu dhambi zangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila mambo ambayo yaweza nizuilia kuchukua mlima wangu. Masokota na maseketa, reka baganda bazoria, remashata mazoka baganda, reka baganda na maseketaya. Yes, I am a city on a hill. I am a city on a hill. Shakamaganda, I cannot be hidden. I cannot be hidden. Rekararabashanda, kila wachawi na waganga, you cannot hide me. I am a city on a hill. Maneno maovu ishawahi nenewa kwa anga yangu, hawezi nificha. I am a city on a hill. Rekerere bashanda, rekamaganda bazita. Na chenye Mungu alisema nitatenda duniani hii, nitatenda yote. Not by my power, not by my might, but by the Spirit of God. I allow you, Holy Spirit, to lead my ways, to show me the ways to go in the mighty name of Jesus Christ. Rekerere bashanda, rekerere bashanda, rekerere bashanda, maseketa, rekabaganda bazita, remashanda mazoria. Wengine tutaitiwa watu ambao hatuwapendi. Unaambiwa uende, wewe ni mkombozi wa walevi na hujawahi hata kunywa pombe, unashindwa nitafanya aje? Lakini what you need, it is within you. Wosha kama ganda, ambia Bwana, chipua Bwana chenye nahitajika kuwa nacho katika jina la Yesu Kristo. Reka baganda na maseketaya, si ukubali ikorogwe, ikorogwe na Roho wa Bwana, chenye umebeba ikorogwe. Esha kama ganda bazoria, ndiposa upate very clarity, clarity of your calling. Remashara rabagande. Tumekataa kuzunguka, tukijaribu mambo tofauti. We want clarity, our God. Rekerere bashanda, rekerere bashanda, rekerere bashanda. Yes, the specific people that you have called me to. Oh God, rekamaganda bazita, remashanda bazoria. Nimekataa kuzungukaga mahali pamoja. Break that camp. Kataa kuzunguka mahali pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ukijaribu hii na ukijaribu ile ingine, hata katika mlima wa biashara, umeitiwa kazi tofauti na unafanya ingine. Ambia Bwana, mimi sitaki, nimechoka, sitaki kuzunguka, sitaki kufanya kile ambacho hujaniitia. Shakamaganda bazita, remashanda mazoriba, rekerereba sherereba, masororobo sherereba, rekerereba sherereba, rekerereba sherereba, maserereba sherereba, rekerereba sherereba, masororobo sherereba, remashanda mazeka baganda, rekerereba shanda. Ambia Bwana, align me, oh God, align me to the area of influence that you have called me, Lord. Rima shiriri magande, rekerere bashande riali kia magando, roko serima shanderere bagande. Lord, align me, Lord. La mama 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 shiriri maganda bazeriba, rekerere bashanda mazeriba kanda. Wengine ni kama Josefu, ameitiwa Komboa watu wa familia yao, na ni wenye wamemtendea maovu sana, walimuuza, lakini aliitiwa wakomboe. Aerema shenderere bagande. Neema Mungu ameachilia. Ambia Bwana, align me now, align me now to the people that you have called me for, oh my Father. Align me, Jehovah, to the geographical area ambayo umeniita Bwana. Masararabayandaraba rekerereba sherereba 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 rekerereba sherereba rekerereba sherereba masararaba sherereba rekamaganda bazita. Holy Spirit of God, we worship you. You are in our midst. Ramashanda bazeria, na tumekubali chenye umekuja kufanya ikatendeke kwa maisha yetu Bwana. Remashanda bazeriba rekerereba sherereba rekerereba sherereba rekerereba sherereba rekamaganda bazitari makanda remasherereba ganda rabazeria remashanda mazeka baganda bazita oigaiwitorimae rikia magando masori bayande rekeseteri bayando masokotara bayande reketeri basheria rekasitia magande remashanda na maseketaya eshatia mazika rekasoriba. Nasikia kuna watu wanatokerezea. You have been in that tunnel for so long. Asharibagande reketeribashanda rekamaganda bazita rekamaganda bazita rekamaganda bazita rekamaganda bazita. Kuna watu wanamaliza process. Ashararabagande eshekemagande na masokotaya rekamaganda, and they are being positioned. They are being positioned now to take the mountains. Remashanda bazeriba rekamaganda bazitari makanda Jehova Ngai oi Ngai witũ rikerere mashindiririma rekerere mashindiririma rekerere mashindiririma remasitari mayande. Thank you, dear Lord, for your grace of positioning. Rekasuriba rekasotariba rekamaganda bazita remashanda bazoriba remasheriba kanda rabazoria. Oh God. Oh Jesus. Take over, Holy Spirit of God. Take over, Holy Spirit of God. Align us. Align us, oh God. Yes, we are tired of being in the camp, our Father. Ha, Sharimagande basoriba. Namasokota riba sotari magande. Pokeeni neema. Hey, kuna watu wanakuwa aligned to the mountain of your influence. Ramasota, nakosete, namakoto, namasota, rekasoto, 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 rebashanda, rakosete. Na kuna watu wanaondolewa mipaka, mipaka ambayo imekuwa ikikuzuilia. Rokosete riba, rekasoto na maseketaya. Na hawa ni watu ambao wamekuwa wakijua mimi nimeitwa nikiwa nini, lakini ukijaribu kufanya unashindwa. Masori bakanda, hiyo mipaka inaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Roko seri bakanda na maseketaya rababoria.
Holy Spirit of God, take over now. We allow you, Lord, to minister to our spirits. In the mighty name of Jesus Christ. Ramashande ribagande. Breathe unto our spirits, O God. Rekaserima. Allow the Holy Spirit to breathe unto your spirit now. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Na sijui ni nani huyo. Dust is shaking out. Hey, hiyo vumbi ilikuwa imekufunika. Inaondoka sasa. Roko seriba. Nako seteriba. Yes. There are people who are shaking the dust off. And you are arising, you are shining. Arise and shine. Reka sota. Namasokota. Roko seteriba. Shiririma. Nakoseriba. Nekeseteriba. Rakoseriba kuta. Yes, in the name of Jesus, we worship you, Lord. Every dust go now. Reka sotarima. Namasokota. Roko seriba. Reka seterima. Namasokota. Oh God. Reka maganda ambao wameitwa katika mlima wa religion. Ndio hiyo midomo inatakasika sasa. Kila vumbi kwa midomo inaondoka. Kuna watu wameitwa katika mlima wa religion. Rimashandia. Hiyo uchafu wa mdomo inaondoka. Every dust in your mouth, which is the prophetic organ ya kumanifest the purposes of God katika huo mlima. Reka soriba nakoseteribakanda na masukotarabazoriba. Jesus, I give you worship. Na sijui ni nani huyo ama ni nani hao. Nao wameitwa katika mlima wa biashara, lakini mikono na macho inaonaga, inakuwa na tamaa. Hiyo tamaa ndio inaondolewa sasa, kwa sababu hauwezi kuwa faithful katika mlima wa biashara na hiyo tamaa. Rako seri baganda. Yes. Remashanda bazoka baganda. Hiyo tamaa inaondoka. Roko seta rimagande. Rako seri bakotorobozeria. There are treasures God wants to entrust you to. Sharara bagande. Lakini vizuizi vinazuia. Na hizo vizuizi zinaondoka sasa. Na hivyo hata kwa sababu hii madhabahu yetu ni ya deliverance, ukisikia kutoa vitu zinatoka, wacha itoke. Rabasanda. Hizo vizuizi ndizo zitazuia uweze kunyakua the area of your influence. Wacha ziondoke sasa. Rakosete ribaganda. Roboshata mazoka baganda. God, we give you worship. God, we give you glory. Na kitu moja nasikia inazuia watu ambao wameitiwa ukubwa ni dishonor. Every dishonor go now. Rama Shanda Bazoria, ambao wamebeba vumbi ya dishonor. Shake off the dust. Shake off the dust. Reka baganda. Yes, every dishonor go. Na kuna watu wanavukishwa sasa. Rema Shanda. Kuna watu wanavukishwa. I don't know what you shall feel in your spirit.
Lakini kuna watu wanavukishwa. Yes. Rako seriba. Nemasotarabagade. God, we give you worship. Lord, we give you glory. Blessed be your name. Wewe ni Mungu wa kweli, na tumeona ukweli wako katika maisha yetu ikitendeka. Oh God. Nasikia Mungu hajamaliza nasi. Endelea kujiachilia katika huo uwepo. Endelea kujiachilia. Oh God. Nasekeria sonda. And God is raising marriage healers. Shateri bagande. Kwa hivyo kila kizuizi kinakuzuia kuheal the marriages inaondoka sasa. Rako setari magande. Remashanda bazoriba. Reka maganda na masokotaya. I hear there are people who have been having businesses for over 10 years. Na haipanuki. Those structures ulijengewa na adui, they are falling now. Na zitapanuka katika jina la Yesu. Every structure fall off now. In the name of Jesus, we give you worship, our Father. Na hizo structure ndizo zimekuzuia kupanuka. So allow the Holy Spirit at work in your life. Oh God, we give you worship, our Father. Twasema ni asante Bwana. Blessed be your name, O God. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. We thank you, Lord. We worship you. Thank you for letting your presence down to us, O God. Thank you for what you have done into our lives. Thank you for what you have deposited into our life. Thank you for deliverance, O God. We surrender to you, King of Glory, and we allow the Holy Spirit of God to continue ministering unto our spirits in the name of Jesus. Even as we part ways, King of Glory, nikiwa chini ya watumishi wako ambao umeaminia madhabahu haya, na nena baraka zako kwa kila mmoja ambaye ameattend lunch hour za siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna maovu itakaowapata. You have already preserved their going out and they are coming back, O God. We thank you and we worship you because there is no weapon fashioned against them shall prosper. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you, dear Lord, because we are cities on a hill and we shall not be hidden in the mighty name of Jesus. Hata tunapoendelea kunyakua milima yetu Bwana ambayo umetuitia, tunajiachilia katika mikono yako, tunajiachilia katika mwongozo wa Roho wa Bwana akatuelekeze. Ni kwa sababu these lives that we are living, oh Lord, you predestined them way before we were formed in our mother's womb. And Lord, we desire to go through the steps already ambazo umetuwekea. We surrender to you, Holy Spirit of God, that you may lead us in the mighty name of Jesus. Tunawaombea watumishi wako Reverend Moses na Reverend Miriam, oh God, na tunaomba ya kuwa ukaendelee kuwabariki, ukaendelee Bwana wa mbinguni kuwanyunyishia baraka zako za kila aina na neema yako ya kila aina, ukawalinde kutokana na maovu Bwana. And we thank you because you shall preserve them for yourself, O God, because of the work that you have called for them, O God, in the mighty name of Jesus. So we declare no retaliation of the enemy, no regrouping of the demons to reattack us, no revenge. We shall live to see the goodness of the Lord in this land of the living all the days of our lives. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and give thanks. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God And the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Shalom. Shalom. God bless you. Have a blessed weekend ahead of you. Unless kuna watu walikuwa wamekuja specifically kuombewa, au ndio tutabaki na wao. Otherwise, shalom. God bless you so much.